Kwanza niseme tu kwamba nimefarijika kupata fursa ya kuja kutembelea miradi ya nyumba zinazojengwa na TBA, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan ambayo yamewekwa pia kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020. Kama mlivyosikia kwa mkurugenzi pamoja na meneja, nchi nzima katika kipindi cha miaka mitano TBA imetakiwa kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi, lakini pia kwa ajili ya Watanzania, nyumba zaidi ya nyumba 10,000. Na mipango iliyopo ya awali ni kwamba Dodoma watajenga nyumba karibia 3,500, na wametenga kutokana na mapato yao ya ndani, TBA inajenga nyumba tatu kwenye kila mkoa. Sisi kwa mkoa wetu wa Morogoro ni hizi nyumba tatu ambazo nimezitembelea zenye thamani ya milioni 200. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha TBA inaongeza nyumba zake, lakini hata zile za zamani inaziboresha na kwenye standard ya kisasa zaidi. Sina budi kwa kweli kumpongeza mtendaji mkuu wa TBA Bwana Kondoro pamoja na meneja pamoja na director of business support na watumishi wote kwa ujumla wa TBA kwa kazi nzuri wanayoifanya ya kuwatumikia Watanzania. Sote tunafahamu katika misingi ya maendeleo na katika kipindi ambacho tulideclare hatua za kupiga hatua ilikuwa ni kupambana na maradhi, kupambana na ujinga pamoja na kupambana na umaskini. Kwa unapojenga nyumba nzuri ya kisasa, maana yake taifa letu linaondokana na umaskini na wananchi kuanza kuishi kwenye nyumba nzuri zaidi. Na niwasihi Watanzania na taasisi zingine za umma kuja kujifunza kwa TBA kwamba inawezekana kwa pesa kidogo kuwa na nyumba nzuri na value for money ikaonekana. Kwa hiyo nakupongeza sana manager, nakupongeza sana director, tufikishie shukrani zetu kwa mtendaji mkuu wa TBA na mwambie tu sisi tunamsupport, na katika mipango yetu ya maeneo mapya ambayo tunayapima tutahakikisha tunatenga maeneo kwa ajili ya TBA ili malengo ya kujenga nyumba 10,000 yaweze kutimia, ikiwa ni pamoja na kujenga nyumba kwa ajili ya mkoa wetu wa Morogoro. Na kama unavyofahamu Morogoro inakuwa, SGR, rais wetu ametujengea SGR, sasa very soon itaanza kufanya kazi. Rais ametangaza tenda ya kujenga barabara 4 kutoka Kibaha kuja Morogoro. Kwa hiyo shughuli za kibinadamu katika mkoa wa Morogoro zitaongezeka, na shughuli za kibinadamu zinapoongezeka, manake makazi ndipo yanapohitajika kwa wingi. Na TBA ni miongoni mwa taasisi ambazo tunazitegemea sana katika kuongeza nyumba na kuongeza makazi kwa wananchi wetu.
Tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kufuatilia shughuli za maendeleo na uboreshaji wa huduma kwa ajili ya kuwahudumia wananchi. Hii ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi kama ulivyosema, lakini na sisi watumishi wa serikali tuko bega kwa bega kufanya kazi kwa bidii ili yale ambayo yameahidiwa kwa Watanzania yaonekane ni halisia. Kwa hiyo tunakushukuru kama ulivyorejea kwamba Mheshimiwa Rais amekuwa bega kwa bega kutoa fedha kwa ajili ya hawa Watanzania wapate huduma bora na makazi bora. Hivyo yale ambayo umeyasema, sisi kama TBA tutayazingatia na tutafanya kazi ili kutekeleza na kuleta maendeleo kama ambavyo serikali imeahidi kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Na utekelezaji wa mradi huu ulianza mwezi wa Aprili tarehe 26, ndipo tulianza ujenzi wa nyumba hizi. Na katika programu yetu, mpango wetu ulikuwa ukamilike ndani ya miezi mitatu, yani kwenye tarehe 26 mwezi wa 7 ilikuwa ikamilike. Lakini ndani ya miezi miwili na nusu tulikuwa tumekamilisha majengo yote kama unavyoyaona yako tayari kwa ajili ya kutumika.
Wakala wa Majengo.